Kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Shinyanga, tuna kila sababu ya kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mapenzi yake makubwa aliyo nayo kwa Watanzania. Sisi Wanashinyanga ni wanufaika wakubwa sana wa uongozi wake ndani ya mkoa huu. Leo hii tuko hapa tukiangalia TASAF, lakini ni wanufaika wa miradi mbalimbali ndani ya mkoa. Mheshimiwa Rais amekuwa akituletea fedha nyingi sana katika sekta zote. Afya tuna mabilioni ya fedha, elimu tuna mabilioni ya fedha, maji tuna mabilioni ya fedha, barabara tuna mabilioni ya fedha, umeme vijijini, kila sehemu. Miradi mikubwa inaendelea ndani ya mkoa wetu, na nafikiri wakati mnakuja mmeona miradi mingine ndani ya manispaa inaendelea. Tuna ujenzi mwingi sana wa miradi ndani ya mkoa wetu, na leo hii tunajivunia kwa kweli katika mkoa wetu mpaka sasa kwa TASAF tu tumekwisha pokea zaidi ya shilingi bilioni 51 na milioni 14. Huyo ndiyo Samia Suluhu Hassan. Nani kama Samia? Hizi fedha zaidi ya shilingi bilioni 51, pia tumepewa zaidi ya shilingi milioni 25.6, ambapo kwa mradi ambao umekwenda kuona hivi karibuni pale mtaa wa Mwadui ambao wa ujenzi wa barabara ya kilomita 2.5. Lakini hapo hapo tunao wanufaika ndani ya mkoa 44,252 wananufaika na mpango huu wa TASAF. Lakini leo tumeona mradi tu huu mmoja, tuna miradi 598 inayosimamiwa na mpango wa TASAF ndani ya mkoa. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu. Ahadi yetu sisi kwa kamati yako Mheshimiwa Mwenyekiti, tutaendelea kuibua miradi na kushirikisha jamii ili miradi hii iweze kuinufaisha jamii na walengwa waliokusudiwa, ili iweze kuwasaidia kiuchumi na kukuza uchumi wao kuanzia ngazi ya kaya. Tutaendelea kuishirikisha jamii kwa sababu miradi hii ni shirikishi kulingana na mahitaji ya eneo husika.
Binafsi niunge mkono sana maneno mazuri yaliyoelezwa na mkuu wa mkoa, lakini maneno yake mazuri zaidi ni yale ambayo yanafanana na hali halisi ya jambo lilotuleta hapa. Mbele ya hadhara yako tunao watu ambao ni wafaidika wa programu ya TASAF. Lakini kwa heshima kubwa ya ujumbe wako, nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi hii ya TASAF sio tu kwamba inafanyika katika manispaa hapa ya Shinyanga, lakini ni kazi ambayo inafanyika Tanzania nzima. Vijiji vyote, mitaa yote, programu ya TASAF imefika. Sisi kwetu kama wizara, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri, kazi yetu ni kusimamia kuhakikisha kwa malengo yale ya uanzishwaji wa programu hii, lakini pia maono ya Mheshimiwa Rais yanafikiwa. Mheshimiwa Rais ameleta fedha nyingi sana, ameeleza hapa katika Shinyanga peke yake zaidi ya shilingi bilioni 51 zimeletwa, lakini hizi ni zile ambazo zinaelezwa kwa jumla yake katika kufanikisha miradi hii. Lakini sio hilo tu, pia nataka nikufikishie salamu Mheshimiwa Mwenyekiti wetu kwamba fedha hizi zimeweza kuwafikia walengwa wenyewe wanaohitajika katika maeneo haya. Kwangu mimi na Mheshimiwa Waziri, faraja yetu ni kwamba miradi inafanyika vizuri, lakini kwa sababu wakubwa wa halmashauri wapo hapa, ningependa pia nitumie nafasi hii kuwaomba sana. Jukumu la TASAF ni kufungua miradi hii, iwe mradi wa maji, iwe mradi wa barabara na miradi mingineyo. Jukumu letu kama halmashauri ni kuchukua sasa na kuiweka katika ubora ule ambao unatakiwa. Nataka kuhakikishia wananchi hawa kwamba serikali itaendelea kuteka bajeti kwa ajili ya kufikia malengo yetu. Katika bajeti iliyopita ambayo zaidi ya shilingi bilioni 496 zilipelekwa kwa ajili ya wanufaika wa miradi hii ya TASAF. Kwangu mimi kama naibu waziri, nataka nimhakikishie Mheshimiwa Waziri mbele ya wananchi hawa kwamba nitaendelea kumuunga mkono katika kuhakikisha kwamba malengo makubwa ambayo Mheshimiwa Rais alitukabidhi Mimi na yeye akiwa kiongozi wetu ndani ya wizara, tunakwenda kuyasimamia kwa pamoja na kwenda kuyafikia.
Dr. Samia alipoingia madarakani alikuta mpango wa TASAF, programu hii ikiwa imeingia ni ya tatu, lakini utekelezaji wake ni sehemu ya pili. Kazi hii iliasisiwa na hayati Benjamin William Mkapa, lakini ikapewa nguvu na marais wengine wote. Na leo Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiwemo mwenyekiti na waheshimiwa wabunge pamoja na mbunge wenu Katambi na wabunge wengine wa viti maalum kupitia mkoa mzima na hapa Shinyanga, na mmeona wabunge wengine kutoka kwenye mkoa wenu na majirani, waliruhusu serikali ya Dr. Samia na dhamira njema ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan zitengwe bilioni 496. Wabunge hawa ndio walizipitisha, tuwapigie makofi. Na wakati wanazipitisha, akiwemo mbunge wenu wa jimbo, wakiwemo wabunge wa mkoa mzima wa Shinyanga, walijua katika fedha hizo bilioni 496, bilioni 51.014 zitakuja kwenye mkoa huu wa Shinyanga. Kwa hiyo msione vinaelea, vimefanya nini? Vimeundwa.
Waheshimiwa wananchi wetu, hasa walengwa wa manispaa hii ya Shinyanga, haya yote yasingewezekana pasipo ushirikiano mkubwa wa watu watatu. Wa kwanza ni Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, ambaye yeye ndiye anatoa fedha na haya tunayotekeleza ni maono yake. Lakini katikati kamuweka mbunge wenu Patrobas Katambi, ambaye naye anahakikisha amewasiliana na wizara husika hizi fedha zimeletwa. Lakini watatu ni mheshimiwa diwani na madiwani wote katika kata zote za manispaa ya Shinyanga na manispaa. Kwa hiyo wote wanashirikiana kuhakikisha yote yanatendeka. Mimi niwaombe hasa walengwa wetu na wananchi kwa ujumla, tunapokuwa tunafurahi, mtu wa kumshukuru kwanza ni Mheshimiwa Rais. Bila yeye hatuwezi kufanya kazi yoyote. Lakini watu wawili wanaotakiwa kufurahiwa na kuwapa moyo na kuwasemea vizuri ni mbunge wenu Patrobas Katambi na madiwani wetu wote, lakini mahususi leo tuko kata ya Ngokoro, Mheshimiwa diwani wa Ngokoro, Mstahiki Meya na mkurugenzi wa halmashauri. Tumeona hii miradi serikali imeileta ili kuweza kuibua, lakini sisi tunayo kila nafasi. Tunajua serikali imeshagawa majukumu, miradi ya maji itaenda RUWASA, miradi ya barabara itaenda TARURA, lakini na miradi mingine itakuwa imeilenga halmashauri moja kwa moja. Mimi naomba nitoe msisitizo, Mstahiki Meya, ile miradi inayoibuliwa na wananchi hawa, wewe kama ndiye mkuu wa halmashauri manispaa yetu hii na mkurugenzi wako kama mtendaji mkuu, mtusaidie miradi kuichukua na kuiboresha ikawa katika kile kiwango kizuri, na ile mingine ambayo inakuwa inalenga wizara nyingine na taasisi nyingine, Mheshimiwa mkuu wa mkoa amepewa mkoa mzima, na Mheshimiwa mkuu wa mkoa tutakuomba sana kwa heshima kubwa, katika ajenda zako unapokutana na wilaya zako zote, tuombe basi na hii miradi ambayo imeshaibuliwa kupitia wananchi hawa, taasisi zako zote zinazohusiana na miradi hiyo ziichukue iweze kuboreshwa na kuwa miradi ambayo inatija katika jamii yetu na iwe endelevu na iwe ya kudumu.